Baada ya Shaqiqain, Hasania Morogoro, mjiandae. Kulu washrabu hanian. Sallallahu ala Muhammad. Harrik almatar Shaqiqain. Sheikh Mziwanda usitwali.
بين قبري ومنبري عليها رياح الخلد الخلد تسمو وتجرو عليها رياح الخلد الخلد تسمو وتجرو إلى روضة ما بين قبري ومنبري روضة ما بين قبري ومنبري عليها رياح الخلد الخلد تسمو وتجرو عليها رياح الخلد الخلد تسمو وتجنو إلى روضة ما بين قبري ومنبري.
عجيبة آلامه كم حلت فيها رغم كل، كم حلت فيها رغم كل، رغم كل وقوعها. بيض القلوب عجيبة آلامه، بيض القلوب عجيبة آلامه، آلامه كم حلت فيها رغم كل وقوعها. وعطاؤهم ونقاؤهم سبب امتلاء قلوبه بجروحها، بجروحها. وعطاؤهم ونقاؤهم سبب امتلاء قلوبه بجروحها، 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 بجروحها. إعطاؤهم وعطاؤهم إعطاؤهم وعطاؤهم ونقاؤهم سبب امتلاء قلوبه. يا عاشقين تولهوا في حبه هذا، يا عاشقين تعلقوا في حبه هذا، هذا هو الحسن الجميل، الجميل المفلد، الجميل المفلد، الجميل المفلد، الجميل المفلد. يا عاشقين تولوا في حبه هذا هو الحسن الجميل. يا عاشقين رغم كل وضوحها، رغم كل وضوحها، كم حلت فيها رغم كل.
Zimebaki dakika tatu. Dakika tatu zimebaki.
فامنن عليه بنظرة يمحى بها عن قلبه عذران والإظلام، فامنن عليه بنظرة يمحى بها عن قلبه الأدران والإظلام، فامنن عليه بنظرة يمحى بها عن قلبه الأدران أدران أدران أدران.
غرامي به فوق الغرام فوق الغرام، وغرامي به فوق الغرام الغرام، وغرامي به فوق الغرام الغرام، وغرامي به فوق الغرام الغرام، ومجاهد ودمي بالمحاجم تذوب ودمي بالمحاجم تذوب ودمي بالمحاجم تذوب ودمي بالمحاجم. ومن كان مشغوفا بحب محمد، ومن كان مشغوفا بحب محمد، ومن كان مشغوفا بحب محمد وحب أبي بكر فكيف يعذب؟ أبي بكر فكيف يعذب؟
Alikuwa miongoni mwa maafisa wetu wa ubalozi pale Kongo, lakini ili jina ni la ukoo. Kwa hiyo nakuomba Mpugusi nifanyie kazi moja. Wageni wetu waliokuja ni vyema tukatambuana, wakawatambua. Fanya kazi hii kwa ikhlas ili ulipwe, na ambao hawakutajwa wasije wakakung'ang'ania. Ndugu yangu, Mungu akusaidie. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Awali yote tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuwafikisha muda huu kupatikana katika uwanja huu. Lengo ni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimeamrishwa na babu yangu Fadilatu Sheikh Talib Ahmed Abdallah, yeye ndo sahibul maqam wa hafla hii, nifanye kazi ya kuwaarifisha meza kuu. Mtanisamehe kama nitakosea baadhi ya majina ama mansabu ya mtu. Nikipatia itakuwa amepatia Sheikh Talibu, nikikosea itakuwa amekosea Abdallah Uthmani Mpugusi. Tutambue uwepo wa mjumbe baraza la ulama, Naib Qadhi mkuu wa Tanzania Fadilatu Sheikh Muhammad Konsel, ameipamba hadhara hii, aliyekuwa mzungumzaji wetu wa kwanza. Tutambue uwepo wa mjumbe wa baraza la ulama, imamu mkuu wa Masjid Maamur Fadilatu Sheikh Isa bin Uthman. Tutambue uwepo wa katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA Alhaj Nuhu Jabiri Mruma. Tutambue uwepo wa shekhe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Fadilatu Sheikh Walid ibn Sheikh Alhadi Omar Kawambwa. Tutambue uwepo wa mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, ambaye yeye hapa katika uwanja huu ni nyumbani, nyumbani sana, kwa sababu almarhum shekhe kwanza ni mjomba wake, pili ni baba mkwe wake. Mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania Fadilatu Sheikh Alhadi Musa Salum Al-Naqshbandi. Tutambue uwepo wa wajumbe wa baraza la mashehe ukiongozwa na imamu mkuu wa Masjid Mtoro Fadilatu Sheikh Abbas ibn Sheikh Ramadhani Abbas. Tutambue uwepo wa mjumbe mwingine wa baraza la mashehe mkoa, mwalimu wangu Sheikh Yahya Mkali. Tutambue uwepo wa mjumbe wa baraza la mashehe mkoa, rafiki yangu Sheikh Muhammad Hamza Othman. Tutambue uwepo wa mjumbe wa baraza la mashehe mkoa, imamu mkuu wa Masjid Bungoni Fadilatu Sheikh Abdul Wakati. Tutambue uwepo wa Dai Kabir, mwenyekiti wa taasisi ya Assalam Foundation Fadilatu Sheikh Muharram bin Rashid Mziwanda. Vile vile tutambue uwepo wa wafadhili wetu waliotujengea msikiti huu kutoka taasisi ya Al-Firdaus Foundation. Naomba msimame kidogo, sababu ni watu muhimu sana. Wote watatu mliokuja, katikati pale ni Sheikh Zaki Ar-Ruqaish, kushoto kule ni katibu mkuu Sheikh Saleh Al-Hina, pamoja na mjumbe wa Firdausi kutoka Zanzibar Sheikh Suleiman, Sheikh Qasim Suleiman. Asanteni. Vile vile tutambue uwepo wa mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Sheikh Muhammad Yasar, welcome sir. Vile vile tutambue uwepo wa mpwawe almarhum Sheikh, huyu ni daktari Dr. Umar Hamza Jabir. Hebu simama daktari. Asante sana. Tutambue uwepo wa imamu mkuu wa Masjid Madina, naye ni mtoto katika familia ya marhum Sheikh Omar Sheikh Ali Manga. Tutambue uwepo wa wazee wetu kule nyuma, hawa wanaowakilisha Saigoni ni wazee wa mjini hawa, mjomba wangu Musa Shago na mjomba wangu mwingine Juma Boy. Asanteni sana, mmeipamba hadhara. Tutambue uwepo wa diwani wa kata ya mjini kuliko kata zote Tanzania, si ndio? Mwananchi mwenzangu Japokuwa ni mtoto wa Wireless, lakini ni mheshimiwa diwani wa kata ya mjini kuliko kata zote, kata ya Kariakoo, Mheshimiwa Haji Sunday Manara. Katika hadhara hii wanakuwepo watu wengi. Naomba nimsimamishe huyu kijana. Hebu kakangu Badru, hebu simama. Wewe simama kwa sababu wewe kijana. Jamani, huyu tuligeuka kule kwenye kamera. Tulizoea kumtambulisha Luteni Badri, lakini sasa hivi huyu ni Captain Badri. Ameongoza nyota moja. Tusemeni mashallah. Ni captain huyu kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania, lakini ni mghaniji mzuri sana. Kwa hiyo nawaomba wote tunatambua uwepo wenu. Sheikh anatambua, tutambua uwepo wa mwalimu wetu kutoka Madrasa Al-Ihya, Sheikh Ramadhan Amir Katundu Mudir. Kwa hiyo mpaka hapo mtakuwa mmenisamehe kwa ufupi. Hiyo ndio haitebu yetu, na wengine na wengine wapo. Inshallah, karibu mkurugenzi, endelee na hafla.
Sallallahu ala Muhammad. Naamini kakangu Mpugusi, Mungu akujaze kheri, umefanya kazi yako kama ambavyo taufiki ya Allah. Wenzetu tunaoshirikiana nao kurusha matangazo yetu ni Aiwa TV wako live, Maalim Kais TV live, Babdeo live. Wote ambao mnarusha matangazo yetu na wenzetu wanawasiliana na sisi waliokuwepo majumbani na nje ya nchi. Kama kuna chombo sijakitaja, naomba mtueleze ili tuungane na nyinyi kwa kazi kubwa mnayoifanya. Sasa ni Hasania baada ni hivyo, ni Hasania. Baada ya Hasania jiandaeni i'tisam, lakini kabla ya i'tisam Haji Manara utazungumza dakika 2. Sallallahu ala Muhammad. Karibuni. Karibuni ndugu zetu kutoka Morogoro. Muda Sheikh Walidi ana saa ameshika hapa, ananambia ni dakika 15. Ukitumia 13, 12 utakuwa umetenda Uislamu zaidi.
Salamu zetu pokea, salamu zetu pokea, salamu zetu pokea, salamu zetu pokea. Ewe Mtume, Mtume wa kweli, Mtume wa kweli, Mtume wa kweli, ewe Mtume, Mtume wa kweli, salamu zetu pokea, salamu zetu pokea, salamu zetu pokea. Ewe Mtume, Mtume wa kweli, Mtume wa kweli, Mtume wa kweli, ewe Mtume, Mtume wa kweli, na dua twakuombea, twakuombea kwa Mola wetu Jalali, Jalali, na dua twakuombea, twakuombea kwa Mola wetu Jalali, Jalali, na dua twakuombea, twakuombea kwa Mola wetu Jalali, Jalali, na dua twakuombea, twakuombea kwa Mola wetu Jalali, Jalali, na dua twakuombea, twakuombea, twakuombea kwa Mola wetu Jalali, wetu Jalali. Kitambo tulingojea, tulingojea Tazama dari,
Salamu
salamu zetu pokea, salamu zetu pokea, salamu zetu pokea. Ewe Mtume, Mtume wa kweli, Mtume wa kweli, Mtume wa kweli, ewe Mtume, Mtume wa kweli, salamu zetu pokea. Ewe Mtume wa kweli, salamu zetu pokea. Ewe Mtume, ewe Mtume, ewe Mtume wa kweli, wa kweli, ewe Mtume wa kweli, salamu zetu pokea. Ewe Mtume wa kweli, salamu zetu pokea. Ewe Mtume, ewe Mtume wa kweli, wa kweli, ewe Mtume wa kweli, na dua twakuombea kwa Mola wetu Jalali, na dua twakuombea kwa Mola wetu Jalali, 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 kwa Mola wetu Jalali, Jalali, kitambo tulingojea kwa kutazama dari, kitambo tulingojea kwa kutazama dari, nini ungetokea, nini ungetokea, nini ungetokea, nini ungetokea, nini ungetokea, ungetokea, utoe ujahidi, ungetokea, utoe ujahidi, kheri ikatufikia, kheri ikatufikia, kheri ikatufikia, kheri ikatufikia, na ndoto zikawa, na ndoto zikawa, na ndoto zikawa, na ndoto zikawa, kheri kheri ikatufikia, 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 na ndoto zikawa kweli, kweli, zikawa kweli.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العميم. يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك. يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك. ولن يضيق رسول الله جاهك بي، ولن يضيق رسول الله جاهك بي، إذ الكريم تجلى، إذ الكريم تجلى، إذ الكريم تجلى. باسم منتقم. يا نفس، يا نفس لا تقنطي من زلة عظمت، إن الكبائر يا نفس لا تقنطي من زلة عظمت، إن الكبائر في الغفران كاللمم. يا نفس لا تقنطي من زلة عظمت، يا من زلة عظمت إن الكبائر يا نفس لا تقنطي من زلة عظمت إن الكبائر في الغفران كاللمم. لا تقنطي من زلة عظمت إن الكبائر.
وفكك وأتوب ثم ربك عمد، وفكك وأتوب ثم ربك عمد، وصوتك يعقوب وباقيك جوهر، وريحك يا محمد، وريحك يا محمد مسك، ثم طيبك نرجس، وخلقك ريحان، وعيناك بحر. صل محمد.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا نفس لا تقنطي من زلة عظمت إن الكبائر في الغفران، في الغفران كاللمم.
Ukatujia, ukatujia, nuru ilo jamii, ilo jamii, nuru ilo jamii, ukatujia, ukatujia, nuru ilo jamii, ilo jamii, nuru ilo jamii, Mtume ukatujia, Mtume ukatujia, nuru ilo Uso badani ikanawiri dunia, ikanawiri dunia, ikanawiri dunia, ikanawiri dunia, ukaondoka muhali, muhali, muhali. Salamu zetu pokea, salamu zetu pokea, salamu zetu pokea, salamu zetu pokea, mtume, mtume wa kweli, mtume wa kweli, ewe mtume, mtume wa kweli.
Mbili. Mbili nyingi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama mwezi mmoja nyuma niliona kwenye Instagram na mitandao mingine picha inayotualika kwenye hadhara hii ikimweka Alhabib Said Hussein na Ustadh Adam pamoja na Ustadh Alhadi. Haraka nikanyanyua simu nikampigia Ustadh Mas'ud, nikampigia na Ustadh Abubakar Diriki, nikamwambia sikilizeni bwana, sisi wakati tunakuwa tunaanza kujua baya na zuri, hawa walikuwa timu yao watu watatu, fanyeni juu chini, lazima Ustadh Ismail akae katika hizo picha. Alhamdulillah, wakanitumia baada ya dakika 5 kwamba mchapishaji ameghafilika, wakamweka Ustadh Ismail. Hawa ni miongoni mwa miamba ya Dar es Salaam. Mwaka mmoja zamani kidogo, wakati ule mimi na Masudi ndio kwanza tunachechuka chechuka, akatuita Ustadh Alhadi nyumbani kwake, akatuambia kesho tunaenda zetu Tanga Mwakizaro, kwa na maulid maarufu nadhani bado ipo ile Mwakizaro. Tukaondoka mimi mbele yuko Ustadh Adam anaendesha Ustadh Alhadi, mimi na Masudi tuko nyuma mpaka Tanga. Na ilikuwa ni uharaka wa kuwahi Samai, ikabidi gari ikimbizwe kweli kweli. Tumefika kule alhamdulillah, tukawahi Samai siku ya pili, tukaondoka na kaka yetu almarhum Umar bin Alhadi kurudi Dar es Salaam. Kitu nilichojifunza katika ziara ile, kila kijiji mabwana wale walisimama kusalimia kila kijiji. Tumetoka Tanga baada ya salati subhi, tumeingia Dar es Salaam usiku saa 6. Kila kijiji wanasimama, na wakisimama uzuri wale walikuwa wana mzigo. Vijiji vyote vyote, kila kijiji. Fedha. Ustadh Adam hakuwa lofa, alhamdulillah, hakuwa lofa kabisa, na hakupenda kuomba. Ustadh Alhadi hali kadhalika, wakawa wanatoa mizigo katika vijiji tofauti tofauti. Mwenyezi Mungu awarehemu wazee wetu, na mimi nitumie nafasi hii kuwapa salamu. Hawa ni wazee wangu walonisomeshea, wazazi wangu, mama yangu kasoma katika mikono yao. Mashallah, Ustadh Adam kabla ya kifo chake siku 3 nilikuja kumwangalia, akaja akanambia, nilimwaga na safiri, akanambia usisafiri sasa hivi. Yule alikuwa waliyullah, nisikizeni jamani, yule waliyullah. Akanambia usisafiri sasa hivi, akamwita Huseni. Huseni, huyu bwana awepo katika kusimamia jambo langu, kwa sababu mimi nilimwambia nataka ustadh, huu mwili wako huu ninavyokuona wewe uko fit, ananiambia na miaka 84, nataka tubadilishe miguu, Nikuwekee miguu wewe iliyokuwa imara. Unajua sasa ananiambia nini? Akaambia nimekosa nini mimi miaka 84? Nahitaji miguu ya bandia, nahitaji kufanya operation, sihitaji chochote, lakini uwepo katika jambo lako. Huseni unajua Huseni mtundu mtundu, leo kavaa koti kama la wale wachinja nyama, sijui kalipata wapi lile koti. Umeliona koti la Hussein Adam? Lile linapatikana Pugu. Akamwita Biti Masudi, ndio shahidi, akamwambia Haji asimamie jambo langu. Na alhamdulillah, na furaha ndugu zangu tumeendelea kukua nao. Rafiki yangu yule sahibi yangu Masud, tuna miaka zaidi ya 40 mimi naye katika uswahibi. Hakuna mtu anayemjua Masudi kuliko mie, wala anayemjua mie kuliko Masudi, labda Sheikh Abbas ndio yuko juu yetu, lakini sie ndio wenyewe hasa. Yule mtu wangu sana, na ndio maana mimi nikakubali kutoa salamu walau dakika moja kuzungumza na nini. Sitaki kuwachosha kakaangu Musa, nimesema pia kwa niaba yako DC wetu wa Morogoro mjini, yeye yuko low key, hapendi kujionyesha, hapendi, lakini mtu madhubuti sana. Temeke mmepata bahati kumpata Musa, mumuombee sana dua, anawapenda sana, mambo yenu yote anayasimamia, najua mimi, na mzigo anatoa. Mumuombee dua, msimfanyie fanyie, mumuombee sana dua. Nchi hii bila dua utoboi. Kila siku mumfanyie dua, msimwache huyu. Dua peke yake ndio zitakazomhifadhi ndugu yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Abbas, unaniambiaje? Wewe ndio mwenyewe hadhara yako hii. Haya baba Twali, fanya jambo lote. Baba Isa, jamani, huyu Sheikh Isa leo nilikuwa namwambia kitu kimoja, nimalizie bwana. Mimi siku hizi naswali sana Maamur, niko jirani naye. Kuna jambo unalifanya kubwa sana, na pale nimesikia sifa zako. Watu wengi siku hizi, si wasemi watu wasizungumze nisieleweke vibaya, lakini Mungu amekujalia sana kuchunga muda. Ile wayutilu salatu wa yaqsuru alkhutba aljumuiya, wewe umeibeba ile, umeibeba khutba zako zimezidi sana dakika 10 na unaeleweka kama alivyokuwa akifanya Talib Mahmud.
Dakika 2,
Dakika zake 3 5, Talib alikuwa akikamata ile Mahmud na unaendeleza silsila ile 7 kamili tunaswali Maamud.
Mwingereza
swala yako fupi, hutuba kama tulivyosuniwa na Mtume na Sayyidina Jafar kaisema vizuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante Chui, ndo lichojaliwa. Chui karudisha 1000. Mheshimiwa Diwani, asante. Kwa maneno ya kitarikhi, maneno ambayo yanawajenga watu wote ya kwamba tumetoka wapi tunakwenda wapi. Naomba mniazime masikio yenu. UMC mimi sijautaka, nimepewa, kanipa Sheikh Talib, wala sijaja kuja kusema nipe. Nimepewa, nimeitwa, nilikuwa nakwenda mbio. Na kuomba Abubakar bin Sheikh Adam dakika 5 tu uje hapa ufanye kazi ambayo I'tisam miaka yote ndiyo kazi ambayo inafanyika. Alafu I'tisam jiandaeni, tunafanya hili wakati sisi tulikuwa tunasoma huko nyuma, wewe ulikuwa haupo, sasa upo. Tunaomba utambike ili kule alipolala Sheikh Abubakar bin Saleh aelewe nini kinaendelea. Nimepata taarifa ya kwamba baadhi ya watu hawajatajwa, lakini tutaendelea kuwataja. Tutaendelea kuwataja, na mimi naomba yale majina ambayo yameonekana tumewasaza tuwataje wenzetu, kwa sababu ni siku ya furaha. Sheikh Abubakar, karibu. Qur'ani, Mungu akusaidie. Tambika mwanangu, dakika 4 5, hata dakika utakazotaka, lakini najua taksuru.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم. ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان. فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب.
فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العظيم.
Sasa ni wakati wa starehe, ni wakati wa starehe. Bataliani nzima watatustarehesha katika kipindi hiki, na Giriki kaungane na wenzako muweze kutuvusha katika mtaa huu wa Sokota twende kwa Madina kwa Bwana Mtume Muhammad. Naombeni utulivu ili kazi ifanyike sawa sawa. Asanteni sana.
Huku watu wana maiki bwana. Maiki moja ya watu.
محكم سور إن بني المصطفى لا ندعي شرفا، الله شرفنا في محكم سور. إن بني المصطفى لا ندعي شرفا، الله شرفنا في محكم سور. إن بني المصطفى لا ندعي شرفا، الله شرفنا في محكم سور. إن بني المصطفى لا ندعي شرفا، الله شرفنا في محكم سور. إن بني المصطفى لا ندعي شرفا، الله شرفنا في محكم سور. لا ندعي شرفا، الله شرفنا في محكم سور. وعذاب الرجس عنا، وعذاب الرجس عنا، وعذاب الرجس عنا، وعذاب الرجس عنا. حيث طهرنا، حيث طهرنا من آل بيت فكنا صفوة البشر. من آل بيت فكنا صفوة البشر.
في طبقاته نقلا عن نفيسة بنت نونيا، وهي أكثرهم مالا، وكل قومها حريص على زواجها، ولكنها تمنعت، فأرسلتني دسيسة إلى محمد، فقلت: يا محمد، ما يمنعك من الزواج؟ قال محمد: ما بيدي ما أتزوج به. قال محمد: فإن كفيت ودعيت إلى الجمال والمال والأصل لا تجيب. قال محمد: فمن هي؟ هي خديجة.
إذا سخوت بلغت بالجود الملا، وإذا سخوت بلغت بالجود الملا وفعلت ما لا تفعل الأنوار. وإذا سخوت بلغت بالجود الملا وفعلت ما لا تفعل الأنوار. وإذا سخوت بلغت بالجود الملا وفعلت ما لا تفعل الأنوار. وإذا وإذا رحمت فأنت أم أو أب، وإذا رحمت فأنت أم أو أب. في الدنيا هما الغباء. يا من له الأخلاق ما تهوى العلا منها وما يعشق الكبراء حبنا
من
حبنا مأمن من هول يوم غد.
يوم
حبنا مأمن من هول يوم غد. حبنا مأمن من هول يوم غد.
حبنا مأمن
من
يوم غد.
يوم غد.
فيه النجاة من النيران والوزن.
ولم يزل خير
Allahu ala Muhammad. Hakika mmeyaona na ndiyo hayo yametokea. Vijana wa I'tisam wameweza kuonyesha umahiri wao kwa kiwango cha hali ya juu. Hii nia na madhumuni
Yaday rabbihim bisufuf. Amma ba'd, kama sio ratiba na mpango uliopangwa hapa na Sheikhuna al-Murabbi Sheikh Talib, Mwenyezi Mungu ambakishe, haikuweko haja ya mie kusimama mahala hapa baada ya kuona kwa rai yangu kwamba yalofanywa hapa yamekwisha tosha, yote mazuri yamefanywa hapa, na watu wa kanuni wanatuambia kila kinachovuka kwenye mpaka wake kinakuwa dhidi yake. Kullu ma tajawaza an haddihi inqalaba ila dhiddihi, kitu kikifika kinapotakiwa kuishia basi vizuri kiishie hapo. Na mara nyingi hutoa mfano wa kula. Sote tunahitaji kula kwa sababu kula ni wasilatul haya, miongoni mwa nyenzo za kuendelea kuishi ni kula. Sasa chakula, kila mtu hapa ana sehemu tumboni kwake anatakiwa kuishia, ale akifika hapo aache. Sasa mara nyingine ule upishi unakuwa mzuri, inaweza ikapikwa chakula kimetimiza shuruti na arkani na sunan. Sasa unakwenda unafika mahala unaona kituo nimefika, lakini kwa usulubi huu siwezi kusimama hapa. Mimi naona wewe endelea tu, sikuzuii, endelea tu. Utafika mahala utaona kile chakula ni dhidi yako, sasa hakina faida ila ni tabu. Nawashukuru ndugu zangu wa I'tisam na ndugu zangu wote aila ya almarhum Sheikh Adam bin Abdallah Ahmad Abdallah kwa jambo kama hili kubwa walilofanya. Mwenyezi Mungu aendelee kuwalea. Mzee yuko barzakh hivi sasa, lakini bado Mungu tunaye, ataendelea kulea familia hii na inshallah atailinda na kuihifadhi. Nimetoka mahala sasa hivi na nilikuwa na ndugu yangu huyu Sheikh Mziwanda huko Kariakoo. Kwa munasaba wa maneno ya Kariakoo nimewaambia kwa lugha ya Kariakoo, na tulikuwa pamoja wanajua, na ndio neno langu hapa dogo tu, nikae chini hapa. Yaqulu al-Maula tabaraka wa taala, laqad bitaghaw al-fitna wa qallabu laka al-umur hatta jaa al-haqq wa dhahara amru Allah. Watu na hasa wanafiki, siyaku ya maneno nyuma ni maneno ya wanafiki, walitafuta tafuta fitna ili hii dini isiendelee, lakini wakageuza mambo. Qallabu lakal umur, wakakugeuzia mambo. Zama hizo wanafiki waligeuza mambo, wakayatoa sehemu yanapotakiwa kuwepo. Walakad umirna an nadha al-umura fi nisabiha, sisi tuna amri, tumeambiwa kila jambo tuliweke mahala pake. Kugeuza mambo yanavyotakiwa kwenda ni suluki, ni mwenendo wa wanafiki. Wanafiki ndo wana tabia ya kugeuza mambo, na kugeuza mambo imekuwa kama tabia ya watu wengi miongoni mwetu. Utamuona mtu anavyogeuza mambo, anakukaribia, anakusalimia, anainama, anakubusu, kumbe moyoni anakutukana.
Moyoni hakutaki kabisa. Ashageuza mambo, kageuza mambo. Hapa ni mjini Dar es Salaam. In sahha ta'bir ni kwamba Dar es Salaam ndio Tanzania. Tumepokea hivyo. Na watu wa Dar es Salaam wameonekana ni vigogo wakubwa sana kwa tabia ya kugeuza mambo, kuyatoa sehemu yanapotakiwa kukaa. Nimeeleza huko na hapa nasema ili nikae. Wengi wa watu wanaoishi Dar es Salaam wana tabia ya kuwaona waliozaliwa na kukulia vijijini kuwa ni washamba. Watu wa vijijini wanaitwa washamba, na wao Dar es Salaam hapa ni wajanja. Washageuza mambo, mambo yamegeuzwa. Kusema kweli, walioonwa washamba ndio wajanja na wanaoonwa wajanja ndio washamba. Nimesema Kariakoo. Sasa nakupeni mifano miwili hivi nikaya. Hapa Dar es Salaam utamuona mkazi wa hapa kijana amenunua jinzi au suruali ya kawaida dukani nzuri, akifika ndani anachukua wembe na mkasi, anaikatakata, analikata mpaka linakuwa kama rapurapu hivi lile guo kaasul maakul. Halafu mwingine kazaliwa huko na njilinji maskini, ye kavaa suruali safi, kaipiga pasi safi, ni muungwana. Watu wa hapa wanamuona yule mshamba, huyo alokata suruali ndiyo mjanja. Kallabu al-umur, wameyageuza mambo, geuza mambo. Hapa Dar es Salaam sio kioja kumuona mwanamke anakwenda uchi, ayana mbayana, tembea uchi. Mungu awahifadhi dada zetu, mama zetu, ndugu zetu, wanawake, wake zetu, wanakwenda uchi hata bila kujali. Lakini akipita hapa binti amesahau nguo nyumbani, badala ya kuvaa yake kavaa ya mjukuu wake, kasahau, siseme kavaa makusudi, kasahau au ya kulalia ile, anapita nayo mtaani hapa. Akthari ya watu na hasa vijana ndio wenyewe wenzangu, yule mnamuona mjanja kweli yule anokwenda uchi. Akipita binti wa Kiislamu kajihifadhi, amevaa mutahashima, mutadayina, yuko safi kabisa. Kuanzia nyewe vijana wenzangu mpaka wanawake wenzie wanamuona nani yule? Mshamba. Ukweli ni upi? Mshamba ni huyo au yule aliyopita uchi hapa? Nani mshamba? Mmegeuza mambo sasa hivi, washamba mnawaona wajanja. Mfano wa pili, karibia nusu yenu hapa au zaidi ya nusu na robo, mkiona gari linakuja, nyie watu wa mjini hapa, staili yenu ya kupisha gari ni kufanya hivi, hadhara nzima inione na mfano huu. Yaani nyie mnapisha gari aka hamna hata tabu, hivi tu. Na ikipita ya huku unageukia huku hivi tu, unakuwa kama shetani vile hivi. Mtu wa kijijini tulikozaliwa sisi, kama hakushikwa mkono barabarani, anaweza kukaa saa nzima anasubiri kuvuka. Li'annahu yurai salamatahu bal wa salamata al-akhirin, anasubiri ndio avuke. Na saa ya kuvuka, kama umekaa mahala unamtazama utacheka. Hizo mbio kuliko Filbert Bayi, pita mbio, anataka usalama. Hanambieni anopisha gari hivi, lakini na anopita haraka apate usalama. Nani mjanja, nani mshamba? Wacheni kugeuza mambo. Siku hizi vijana tuliojaa hapa, Mungu atuhifadhi, wengi tumegeuza uzinifu kama maji ya kunywa, na ule uzinifu umeitwa ndiyo ujanja. Akionekana kijana mzima kamuogopa Mola wake alosema wala takrabu zina, imekuwa ndiyo ushamba. Huyu bwana, huyu mjanja, wewe ni mjanja, wala usalli wa sallam barik alayhi. Huyu ni mjanja na ujanja ndio huu. Alhamdulillah. Sasa akiwa mtu kawacha uzinifu, kijana, vijana wenzake mtaani wanamuona nani? Mshamba, hajui dunia inavyotakiwa. La mwisho, ujanja kabisa wa kijana toka anapevuka ni kushika ibada na ilmu. Mtume Muhammad amewataja watu saba watapata kivuli siku ya Kiyama, siku ambayo jua halivumiliki. Shabun nashaa fi ibadati llahi rabbi, kijana mjanja ni yule unamuona toka anachipukia hakosi msikitini kwa sala.
Kila mara ana begi la vitabu anakwenda darasani kusoma. Mmoja aliwahi kuniona siku hizo, kila saa na begi na kwenda darasani, akanambia hivi, wewe bwana unatafuta nini? Unatafuta uchawi? Nyinyi ndio mtakuja kuangia watu baadaye. Anaona mimi natafuta uchawi. Nikamwambia sio kweli, wewe mshamba tu, shamba kabisa. Leo akiniona analia, sema do, nilikulaumu bure bwana. Jamanini, ujanja ni ibada, ujanja ni kwenda kusoma. Dar es Salaam hapa watu wengi hawasomi, vijana hawasomi. Vijana wengi mnohudhuria maulidi darasani hamwendi, darasani kusoma hamwendi, na wale wasiokwenda maulidini kidogo wanakuja darasani. Ujanja ni ilmu. Ujanja hapa siku moja nimekutana na mtu namjua, na sasa nakaa na mtu namjua, Sheikh Twalib Posta, amevaa suruali yule bwana tulishaye kurasini, imepigwa pasi ile suruali yake, utadhani upanga hivi, ukisogea utaumia. Ana shati kachomekea kama afisa wa benki. Haya, na hapa kuna kalamu nzuri nzuri kama mbili hivi kaeka hapa. Ana na kijibriefcase mkononi. Namjua kabisa, hakusoma hata kidogo. Yuko mjini huko anasoma. Nikamwambia bwana, ofisini kwako wapi? Ambaye bwana shekhe, mjini maisha ni ujanja. Ati yule ndo mjanja, mshamba mkubwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maneno yaliyozungumzwa na Sheikh Uthman Khamis, Sheikh Talib Ahmad anataka kuzungumza neno. Ndugu zetu ambao mpo katika utaratibu wa mafeni haya, tunaomba mje kuwasha mafeni upande wa high table. Karibuni Madrasati Uhuru kutoka Morogoro. Ndugu zetu mmetoka mbali, na walillahi alhamdu, siku hizi mambo ni mazuri. SGR, fanyeni kitu kati kwa kati, alimradi tupate kufurahi kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad. Karibuni Madrasati Uhuru.
وكان قد اجتاز بأخواله بني عدي من الطائفة النجارية، ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه هو وشكواه. ولما تم من حمله على الراجح 9، ولما تم من حمله على الراجح 9 أشهر قمرية. وآن للزمان أن ينجلي عنه صدى صدى. حضر أمه ليلة مولده آسيا، ومريم في نسوة من الحظيرة القدسية، وأخذها المخاض فولدت Mtume صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ سنا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم.
عليك يا رسول سلام عليك، يا حبيبي سلام عليك، صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيبي سلام Tongoa
Kuzaliwa
vyema ni kusimamiwa
kusimamiwa adhabu na
na taadhima.
ya Nabii
Salamu alaika ya Rasul, salamu alaika
ya Habibi salamu
habibi, salamu alaika, salawatullahi alaika.
salawatullah. هذا قد استحسن القيام، هذا وقد استحسن القيام عند ذكر مولد الشريف.
Shughuli imependeza, basi tumalizeni vizuri na tuondoke vizuri. Sasa hivi ni muda wa kukabidhi microphone kwa Sheikh Talib Ahmad Abdallah ambaye ndiyo mlezi wetu. Yeye atatuambia nini kifanyike kwa wakati huu. Baada ya hapo tutaambizana kinachoendelea. Karibu Sheikh Talib Ahmad.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza natoa shukrani za dhati kwa hudhuri iliyokuwa kubwa iliyopita kiasi, mashekhe walioondoka, waliokuwepo, wanawake, wanaume. Makosa yote tusameheane, ndio binadamu. La pili, nataka tuiombee Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu ampe umri tawil na ampe siha na utulivu na amani, lakini na sisi vile vile. Jengine naambia watu wa chakula, ndio wakati ushafika. Haya majeshi yale yaje huku sasa, kunawisha, kuleta sahani, kufanyaje, au kuku 500 waletwe, ng'ombe 7 waletwe, na vitu vingine mbalimbali, juisi 3,000 ziletwe. Yote ni Mtume, baraka zake. Hivyo vitu vipo. Kwa hivyo ukimshika Mtume huanguki. Naam. Kwa hivyo tunarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dua, kwanza kwa nchi yetu na rais wetu na sisi wenyewe tumo. Alam nashrah tatu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra idha faragta fansab ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك إن مع العسر يسرا مع العسر يسرا إذا فرغت فانصب. بسم الله الرحمن الرحيم. اشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا إذا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه. لما اللهم صل على محمد تسليما كثيرا. الفاتحة.
إياك نستعين غير المغضوب عليهم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. اللهم بحق يا رحمن يا رحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار قهار وهاب رزاق الفتاح العليم المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن والي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام. اللهم بحقه هذه أسمائك الحسنى أسمائك العلى، اللهم اجعل الحصن الحصين من جميع البلايا في هذه البلاد والرئيسة سميع صلوح حسن. اللهم حوالينا ولا علينا. اللهم يا ذا الجلال والإكرام وذا الطول والإنعام، اللهم يا باسط اليدين بالرحمة، يا صاحب كل نجوى، يا منتهى كل شكوى، يا عظيم المن، يا حسن التجاوز. اللهم إنا عباد من عبادك فلا تمنعنا بذنوبنا فضلك. اللهم إنا عباد من عبادك فلا تمنعنا بذنوبنا فضلك يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الطول والإنعام. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا Muhammad wa ala alihi وصحبه وسلم. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Kama tunavyojua huwa tunatizamana. La kwanza tutizamane, yule kijana anapo viatu vyangu aniletee hapa, maana Dar es Salaam hii. La pili, kama hukuvaa, kama hukuvua usivae. MC na
Waandazi
طوبى ثم طوبى فطوبى ثم طوبى لمن كان تعظيمه صلى الله عليه وسلم غاية مرامه ومرماه.
عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. إن شاء الله.